Mimi naamini ubora wa timu hauhitaji pre-season, hauhitaji maandalizi makubwa sana. Kama una timu nzuri, wakati wote ni sahihi na wakati wote ni bora. Kwa sababu nimeangalia Yanga, combination ya Andy Boyeli na Mayele wameitengeneza nani, Andy Boyeli na huyu Pacome wameitengeneza lini hadi leo kuwa kwenye ubora ule.
Pacome Zouzoua.
Kwa hiyo unakuja kuelewa kwamba tayari kuna kitu ambacho Yanga wanakifanya kwenye swala la usajili. Wanasajili wachezaji matured, talented, wenye kujua nini wanaenda kufanya uwanjani. Kwa hiyo Andy Boyeli, wewe ni striker, kazi yako ni kucheza haya maeneo ya hapo mbele kwenye box. Wewe Pacome, kazi yako ni kuletea full stop. Lakini ukiona timu inasajili wachezaji wanaanza kuomba muda tena wachezaji sijui wazoeane, hamna hapo kitu.
Bwana, safu ya ushambuliaji umeitazamaje katika mechi yao waliocheza jana dhidi ya Lion?
Yanga anaendelea kutibu ugonjwa unaomsumbua miaka mingi baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele. Nadhani walikuwa wanapambana sana kupata top top striker. Yaani striker ambaye nafasi moja goli, nafasi moja goli, nafasi moja on target. Nadhani walikuwa wanapambana sana na Mungu kawasaidia, wamempata Andy Boyeli. Unajua Andy Boyeli hajapatikana kirahisi. Nadhani toka Yanga walivyoanza kujipambanua na hizi timu za Tanzania na kuamini kwamba wao ni klabu kubwa na usajili ni hela, tayari wameanza kufanikiwa. Mechi moja tayari unaona usajili wao kiasi gani umelipa. Usajili bora, wachezaji wazuri wenye viwango bora kabisa. Andy Boyeli kwa ile mechi moja ana deserve kucheza mechi yoyote Tanzania, timu yoyote Tanzania anapata namba vizuri kabisa, ana mikimbio mizuri, anapiga, yani anajua kwa kifupi.
Zaidi shahidi kwamba kile walichokuwa nakizungumza mashabiki wa Simba kwamba Yanga wameingizwa katika chaka kwa maana ya yule Conte kwamba amepigwa. Ni kweli katika namna mlivyomtazama jana Yanga wamepigwa au yaliyomo yamo?
Unajua Musa Balla Conte watu wanashindwa kumtafsiri. Unajua Tanzania tulikuwa bado tuna ule mpira wa kizamani kwamba kiungo namba 6 lazima acheze faulo, kiungo namba 6 lazima acheze rafu, kiungo namba 6 lazima awe ni mtu ambaye akiingia akitoka ana yelo. Mfano nakupa Tadeo Lwanga, akina Kagoma wale. Ile ndo kalia ya viungo namba 6 ambao sisi tumekalili kwamba namba 6 tu lazima awe na moto huo. Lakini sasa modern football haihitaji hivyo vitu. Sio leo inahitaji kiungo namba 6 ambaye ukicheza naye unakuwa una uhakika wa kumaliza mechi mkiwa 11. Ukicheza na mfano mtu kama Kagoma, kama refa kanyoka, yani atakuwa anapigwa red card leo, akimaliza adhabu akirudi anapigwa red card nyingine, akimaliza adhabu anapigwa red card nyingine. Kwa sababu ni aina ya kiungo ambaye anacheza rafu nyingi kwenye mechi moja. Kwenye mechi ya jana Musa Balla Conte namba 6 ili astiki sehemu yake natural position, inabidi kwanza safu ya ulinzi iwe imara. Ukiangalia jana safu ya ulinzi ya Yanga ilikuwa sio imara pa 100%, kwa sababu ukiangalia amecheza beki ambaye sio nafasi yake, Andambwile. Andambwile ni kiungo, karudi kucheza backline kwa sababu backline ya Yanga iko timu ya taifa. Sisi tunaelewana hapo. Kwa hiyo sasa Musa Balla Conte ilikuwa inamlazimu atoke nafasi yake namba 6 ashuke chini zaidi kuja kusaidiana na mabeki ili kuipa balance team kwenye sekta ya uzuiaji. Kwa hiyo usidhani kwamba yale majukumu ulitegemea yaona yafanye namba 6 utayaona kwa Musa Balla Conte kwenye ile mechi. Sio, unanielewa? Kwa sababu muda mwingi alikuwa deep na ndio maana unaona sana jana aliyecheza sana namba 6 alikuwa ni Maxi Mpia Nzengeli. Sio, unanielewa? Hapo naenda kiutaalamu sana. Kwa sababu timu ilikuwa safu ya ulinzi ni dhaifu, kwa hiyo Musa Balla Conte alikuwa anarudi nyuma kuipa nguvu. Lakini all in all, licha ya kurudi nyuma kuipa nguvu timu, lakini bado alikuwa anaanzisha mashambulizi, alikuwa anakaba anapokonya mipira na anapiga pasi. Kwa Musa Balla Conte ukimwangalia kwa jicho la namba 6 aliyozoeka katika ligi yetu wacheza faulo, huwezi kumuona. Ila Musa Balla Conte ni mchezaji mzuri na ameipa balance sana timu.
Unaona Yanga anaweza ikafanya wajutie kumuongezea mkataba Aziz Andabwile kwa alichokifanya jana.
Andambwile kafanya kazi kubwa sana Andambwile. We. Kafanya kazi kubwa, kaokoa magoli mengi. Ile mistake inamkuta mchezaji yoyote. Sema Andambwile alipaswa labda kwenye dressing room ashauriwe kwamba bana, unapokuwa mchezaji professional Unacheza klabu kama ya Yanga, hakikisha kila maamuzi unaofanya yawe ya uhakika, kwamba unaporudisha mpira nyuma, hakikisha sehemu unaopiga golikipa yupo. Ni ushauri tu, lakini lile kosa alilofanya ni la kawaida na alijirekebisha tayari. Captain Mwamnyeto alimweka chini akamwelekeza tayari, dogo kacheza dakika 90 zilizosalia fresh, no problem. Mchezaji mzuri anarekebishwa kwa dakika moja kaka. Yale makosa Chemalone ameyafanya sana Simba, na alikuwa anapata nafasi, ana mwili sio wa kwanza kupiga back pass kama zile.
Pacome ni kama kazaliwa upya.
Pacome ni baraka na ni neema kwenye ligi yetu kupata mchezaji wa kariba yake. Ukisikia ligi ya NBC inapanda nafasi, kuna wachezaji kariba ya kina Pacome ndo anaipandisha. Yaani ukiwa na mchezaji kama Pacome kwenye ligi yako lazima ligi ipande, kwa sababu ni mchezaji mwenye talent, mwenye kiwango, mwenye akili mingi, mwenye maamuzi sahihi. Kapiga pasi ukiweka rula imenyoka. Yaani ni pasi, key pass, penetration pass ni aina ya pasi ambayo mwanangu zile pasi anapigaga akina Vitinha, akina Lamine Yamal. Yaani ni pasi ambayo inapigwa inamlenga mtu. Kwa ukiangalia Andy Boyeli alikuwa kwenye mikimbio na mbele ya Andy nani, pembeni ya Andy Boyeli palikuwa kuna beki yule wa Lion Sport. Lakini Pacome alikadiria urefu wa mguu wa yule beki, akaupima sentimita, si ndio? Akagawa distance ya umbali aliyopo, akajua apige mpira kwa velocity gani. Ile velocity ukigawa kwa gravity unapata mwendo ule mpira. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na akili. Ndio maana nikwambia Pacome ana akili kwa sababu aligawanya. Ushaelewa? Alafu akazidisha kwa hatua za Andy Boyeli. Alivyozidisha kwa hatua za Andy Boyeli akapata distance ya urefu wa mguu wa beki, kimo cha Andy Boyeli na upige wapi. Kwa ule mpira kama hujui mahesabu, pass kama hilo usikupiga. Na ndio maana nakwambia Pacome anasaidia kupandisha ligi yetu numbers. Ukiwa na mchezaji kama Pacome mwenye akili kama ile, lazima angalia aina ya goli alilopiga, alilofunga. Andy Boyeli kalisivu mpira akamwekea Pacome. Pacome kabla ya kupiga alipiga hatua yenye urefu wa sentimita 5. Akapiga hatua nyingine ndefu zaidi kutengeneza energy ya mwili. Ile energy iconvert nguvu kutoka kwenye ubongo uje kwenye mguu, upige mpira wenye vertical range. Leo utaongea kisomi utanisamee. Inaitwa vertical range, ni aina ya mpira ambao unatoka chini unaenda vertical. Ule sio straight, ile ni vertical. Akamchungulia golikipa akafunga. Kwa wale wachezaji kuwa nao kwenye ligi ya Tanzania inabidi tujivunie na tuwashukuru sana Yanga kwa jitihada walioifanya kumbakisha ule mchezaji.
Yanga ulivyoitazama kwanza baada ya mechi hiyo sasa, mashabiki wa Simba waliinuka kusema kwamba wamecheza na timu gani? Ni kweli kwa mtazamo wako Yanga wanahitaji kufanya kupata chemistry baada katika namna ulivyoitazama tu kwanza wewe mwenyewe?
Unajua iko hivi, ngoja nikusaidie kitu, sawa? Young Africans kwa hatua aliofikia. Young Africans kwa hatua aliofikia hahitaji chemistry wala hahitaji muda. Young Africans hatua aliofikia anahitaji nafasi tu. Swala la muda mwachie marefa, ndo ana kazi hiyo. Chemistry, wewe msajili mchezaji anayetambua majukumu yake, hahitaji chemistry. Unamwona Ecua Celestini, game ya kwanza angalia kiwango alichokionyesha. Unakuja kugundua kwamba Yanga hahitaji vitu vingi sana kwenye kuandaa timu yake. Kwa hiyo niwapongeze ndugu zangu watani kwa kikosi bora walichofanya, walichokiandaa. Basi
Walisema kwamba ile mchezaji Chikola yule watakuwa wamepigwa, lakini kwa namna ulivyomtazama jana ni kweli Young Africans wamepigwa.
hakuna usajili ambao Yanga atakaofanya wewe utoke ubeze, utakuwa na matatizo yako binafsi. Yaani usajili Yanga aliofanya ni bora. Hebu angalia ile mechi ya Lion Sport na Yanga. Ile mechi ni ya kwanza. Sio, unanielewa? Wale wachezaji wako ugenini. Ile full house ni mashabiki wa Lion Sport. Sio, unanielewa? Ile pale ni kama siku ya mwananchi, ni kama Simba Day. Kumfunga mtu kwenye siku yake na mashabiki wake ina maana umemzidi uwezo. Lion Sport kule Rwanda ameshika nafasi ya pili, APR wa kwanza, Lion Sport wa pili. Lion Sport angekuwa Bongo ni kama Simba tu, wa kwanza Yanga, wa pili Simba.
Ina maana angekuwa wa kwanza Yanga, wa pili Rayon Sport, sio timu dhaifu. Watu hawaelewi, lakini aliyefungwa sasa ye mwenyewe ameshukuru Mungu kwa sababu ule mziki sio wa masiala. Ephraim Chikola mechi ya kwanza yenye pressure uko ugenini unatoa assist. Oya, sio kazi rahisi. Mechi ya kwanza uko ugenini, mashabiki wao, uwanja wao, refa wao, mipira yao, mnaenda unaenda kutoa assist kwenye game kama hiyo. Usajili bora sana Yanga wamefanya.
Pengine kwa msimu ujao unaiona Yanga ya namna gani? Kwa kile ambacho mkisema, pengine kuna surprise ambayo umeiona huenda ikaja kushangaza katika msimu wa 2025 26.
Yanga itakuwa ni bora zaidi. Yanga itakuwa ni bora zaidi kwa sababu wameboresha yale maeneo ambayo kila mtu alikuwa anaona na madhaifu. Mimi nadhani usajili wa Yanga wala hata kuhitaji akili kubwa, kwa sababu unaona kabisa wanahitaji standing striker, striker mwenye kusimama, walikuwa wanahitaji beki wengine wa pembeni wa kuwapa nguvu akina Shedrack Boka, walikuwa wanahitaji beki wa kati wa kuwapa nguvu akina Ibrahim Bacca, walikuwa wanahitaji mawinga wa backup, sio unanielewa? Ndio akina Flem Chikola wale wakina Edmund John, zile ni backup, sio unanielewa? Tayari wamefanya backup ambao ukiangalia backup unaona aliye ndani yeye mwenyewe ajiulize maswali vizuri. Yaani akikaa Chikola nje unamuuliza mwalimu umetumia kigezo gani kumwacha Chikola benchi? Akikaa Pacome benchi unamuuliza hivi mwalimu umetumia kigezo gani kumwacha Pacome benchi? Akikaa Max benchi lazima umuulize.
Ni kweli kwamba wakicheza mechi kuwemo na kombe uwanjani huwa hawawezi kuvumilia, lazima wahakikishe wameichukua.
Na Young Africans linapojua kombe ni heshima, alafu kombe ni rekodi. Yanga anatamani kama itatokea uongozi uliopo madarakani ukiondoka, basi uongozi utakaokuja uje ujifunze kwamba unaona kabati. Unajua kwa hivi unavyomleta kocha mfano kutoka nje, cha kwanza lazima ufikishie kwenye kabati la makombe. Kwamba unaona makombe tuliyopata. Sio unanielewa? Makombe anatengeneza historia kwenye timu. Makombe anatengeneza heshima kaka. Kwa hiyo kocha anajua kabisa hii timu nayoenda kuifundisha ni timu ambayo kipaumbele chao ni makombe. Unavyosajili mchezaji wa kigeni unafikisha kwenye kabati la makombe, anajua kabisa hii timu nilokuja kucheza haja yao kubwa ni hiki. Kwa hiyo unatengeneza documentary kwa wachezaji na makocha ambayo kwenye akili yao inakuwa inazunguka kwamba mimi katika hii timu naenda kufanya kazi, wenyewe wanachohitaji ni makombe tu. Na hicho ndo kitu ambacho Yanga walichofanikisha.
Romain Folz umemtazamaji.
Kocha mzuri, yani Yanga hajawahi kufeli kwenye kitu, kwa sababu ili kocha uonekane bora lazima uwe na wachezaji wazuri. Yani kama huna wachezaji kocha, hata uwe nani unakwama. Hata uwe imara na bora kiasi gani unakwama. Kwa hiyo Romain Folz, mwanangu kama mkate tu, mkate na chai, kwa sababu wachezaji wanafundishika kaka. Sio unanielewa? Kile kikosi kilichocheza jana, toa wachezaji 11 alafu niambie Yanga na timu aina gani? Hapo hapo ulipo first 11 ya Yanga kuna wachezaji watano hawapo. First 11 ya msimu uliopita wachezaji watano hawapo. Kwa sababu first 11 ya Yanga utamkuta Mudathiri, utakuta Mzize, utamkuta Jobu, utamkuta Baka. Na ya msimu huu first 11 lazima Zimbwe umkute 5 player icon ya timu ya taifa hawapo pale. Sasa unasemaje? Kwa hiyo Yanga bado, yaani kuna timu zitakuwa zinatolewa dakika 90 hazina on target. Kwa sababu gani? Wana viungo imara, wana washambuliaji na wana defense nzuri.
Tumalize ngao ya jamii, wanakutana Simba na Yanga na usajili umefanya bwana Simba Sport. Una doubt pengine Yanga wanaweza kufanya lile ambalo wamekuwa wakilifanya siku zote?
Kwanza ngao ya jamii bana, mimi sikutamani kukutana na Yanga.
Kwani?
Hamna. Wangetutetea tu kama vitutetea misimu miwili iliyopita. Unajua hii kanuni ya kutungwa timu nne, nakupa historia ya timu nne. Kwa nini ngao ya jamii ilibadilishwa? 22 23. Si ndio? Simba tulishika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi 22 23, ambapo wa kwanza alikuwa Yanga, wa pili Azamu, wa tatu Simba, wa nne Singida. Si ndio? Tulivyoshika ile nafasi, no, wa nne alikuwa sijui Coast, I think Coast au Singida, Coast.
Ndio Coast.
Coast akaenda kimataifa, nimekumbuka alikuwa Coast. Si ndio? Katika wale wanne Simba alikuwa hana vigezo vya kucheza ngao ya jamii kwa sababu mshindi wa kwanza Na wa pili ndio wanacheza ngao ya jamii. Lakini Simba tulikuwa tumeshika nafasi ya tatu. Bodi ya ligi na TFF wakakaa wakasema, hapa tunaiteteaje timu yetu pendwa? Kwa sababu isipocheza ngao ya jamii itakuwa ni dharau. Ndio wakaanzisha hiyo kanuni ya timu nne. Sisi tunaelewana? Walianzisha ile kanuni, Simba tukacheza ngao ya jamii 24 25, si ndio? Simba tena tukatoka mshindi wa pili. No, 23 24 tukatoka tena mshindi wa pili. 23 24 tulivyotoka mshindi wa pili, ile kanuni wakaona wakiifuta itawachafua, itaonekana waliiweka kwa niaba ya kuibeba Simba. Kwa wakafanya tuziue kwanza, wakaziua. Kwa hiyo 22 23 ikarudiwa no, 23 24 ikarudiwa tena ile kanuni ya timu nne. Sasa 24 25 Simba tena akashika nafasi ya pili. Kwa hiyo haina haja ya kuendeleza ile kanuni kwa sababu anaitetewa tayari ashakizi vigezo, ndio maana wameitengua. Lakini kama Simba angeshika nafasi ya tatu msimu huu, wallahi ingeendelea timu nne. Kwa hiyo ngao ya jamii kubadilika hizi kanuni ni kwa niaba ya kutufeva, kwa sababu ukimwangalia Singida ni wa moto shehe. Kwa hiyo akaona Simba afungwe tena na Singida ataendelea kupoteza heshima yake, na ndio maana hii kanuni imebadilishwa. Sasa kumbe nini?
Hapo Simba nimetetewa hapo.
Sasa kumbe katetewa nani? Kwani malengo ya kubadilisha, maana kwamba ipigwe mechi lolote linaweza likatokea, ndio malengo ya kubadilishwa hii kanuni. Sio kwamba hii kanuni imebadilishwa eti kwa lengo kwamba kuna sababu gani ya kubadili kanuni? Ina maana tunatunga sheria ambazo hazina uhai. Malengo ya kubadili kanuni ni kutufeva Simba Sports Club. Mimi naamini kwa 100%. Kwa hiyo ngao ya jamii ni Simba na Yanga, kwa sababu unaamini kwamba lolote linaweza likatokea, Bubai inaweza katokea, Simba akawa bingwa, ndio malengo yao wale watu. Lakini wangeacha tu vile vile tukaendelea kuona fahari ya Tanzania, tuna timu ngapi bora? Sababu Azam kasajili anataka kujipima, Singida kasajili anataka kujipima, na huwezi kujipima kwenye nchi hii kama hujacheza na Yanga. Kwa angeacha zile mechi zikaendelea, huenda hata fainali ingechezwa Azam na Singida, Azam na Simba, Yanga na Simba, Yanga na Singida, Yanga na Azam. Kwa hiyo wangeacha tu hofu, wakaliacha ile swala, maisha yakaendelea.
Lakini wewe una wasiwasi na kikosi chako kwani?
Singida angetushona.
Hapana, chonjo.
Cha Mungu, Singida angetufunga. Singida angetubabua.
Nimemwona kuna mchezaji anaitwa Nabi Musa Kamara.
Nabi Kamara mimi namuitaga ni mchezaji wa AI. Mchezaji wa AI. Unajua iko hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni mchezaji wa AI ambaye anaweza akacheza namba 7 uwanjani. Yaani huyo mchezaji akacheza winga ya kulia na ya kushoto. Huyo mchezaji akacheza beki wa kulia na kushoto. Ngoja niweke sawa. Nabi Kamara tumeambiwa anacheza winga ya kulia na kushoto. Nabi Kamara nimeambiwa anacheza beki wa kulia na kushoto. Nabi Kamara nimeambiwa anacheza namba 10. Nabi Kamara nimeambiwa anacheza beki wa kati. Nabi Kamara nimeambiwa anacheza namba 6. Sio, unanielewa? Ina maana mchezaji mmoja anacheza namba 7. Kaka, huyo ni mchezaji wa AI. Yaani AI ndio inaweza kutengeneza mchezaji kama huyo. PlayStation. Wanaocheza PlayStation wananielewa. Mchukue Lionel Messi, si namba 10, muweke beki, inagoma. PlayStation tu yenyewe inagoma kwamba haiwezekani Messi acheze beki. Sasa wewe mchezaji anacheza namba 7, ulimwona? Ndo magarasa hayo. Kaka, hamna mchezaji anacheza namba 7. Yaani kama wewe ni winga, winga. Wewe ucheze position 7 uwanjani wewe mchezaji kweli? Chama alikuwa ni mchezaji kiraka lakini alikuwa na namba. Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji kiraka lakini ana namba. Wewe unaambia tu mchezaji hizo namba zote anacheza ni nani? Haipo. Labda ungeniambia akipokonywa mpira anarudi nyuma kusaidiana na wenzake, na ni majukumu ya kawaida. Lakini kunaambia eti mchezaji anacheza namba hizo zote ni uongo. Mchezaji labda wa kubumba huyo wa AI.
Bwana, kuondoka kwa Leonel Ateba imekustua?
Leonel Ateba, kwanza Leonel Ateba hajaondoka.
Bwana.
Yuko Misri, ingawa jina lake limetolewa kwenye system, kasema siondoki hadi mnilipe pesa zangu. Kwa hiyo Leonel Ateba bado yuko Misri, anadai hela zake za kuvunjiwa mkataba. Unajua Watu wanashindwa kuelewa. Ngoja niwaelimishe. Kuvunja mkataba ni gharama kuliko hela ya usajili. Sasa kumbe nini? Kuvunja mkataba ni gharama kuliko hela ya usajili. Hai. Wao waambii kuvunja mkataba wa Fei ilikuwa bilioni 2,500,000 inabidi utoe. Kumsajili Fei ilikuwa shilingi ngapi? Si milioni 800. Akili mtu wangu jiongeze. Kwa kuvunja mkataba ni gharama kuliko kumsajili mchezaji. Kwa hiyo sasa pale nacheka kwanza. Leonel Ateba kama alisajiliwa tuliambiwa milioni 700. Niambie kuvunja mkataba ni shilingi ngapi? Kwa lolote linaweza likatokea. Ateba hajaondoka kambini na kagoma anataka hela zake zote.
Tajiri yupo.
Tajiri yupo. Ndio utajua ujui. Ndio utajua haujui. Kipindi Yanga wanaenda kumsajili Balakonte CX Foxien, tuliwatukana tukawaambia wanaenda kusajili timu iliyofeli. Simba tuliwapiga nje ndani, sio ile timu ina wachezaji wa kawaida. Si tumeenda wapi? Si hapo hapo CX Foxien. Usinene ukayamala. Linda mdomo ndugu yangu, kuwa na akiba ya maneno. Kiko wapi? Tumeenda CX Foxien tumechukua mchezaji ambaye hata wenyewe tu walimtoa kwa mkopo. Sasa wana aliuzwa kule nje. Sasa tolewa kwa mkopo. Ukiona wewe acha tu, tusiongee mengi mambo.
Unajua mchome watu wanakuamini sana unachokizungumza kwamba wewe unachokizungumza ni kweli.
Sasa uongo uko wapi? Mimi nilichoongea hapo cha uongo labda wewe nisute mwandishi kwamba Mchome mwongeeche hapo umeongopa kipi?
Kwa maana unataka kumaanisha kwamba msimu ujao tutarajie vitu vya aina gani?
Kwa Simba msimu ujao ubaya ubwela.
Part 2.
Part 2, kwa sababu tayari kuna tetesi zimevuma kwamba Yanga hawakumchagua Wallace Karia. Yanga hawakushiriki kwenye uchaguzi wa kumchagua rais wa TFF. Kwa hiyo ubaya ubwela part 2 tunakutana nao tena.
Basi shukrani sana.
Pamoja sana.